Na wakati umerudi kwenye gari nilipenda ulikuwa mstaarabu, ulimwambia kabisa Mwijaku samahani.
Yeah, kwa sababu naheshimiana naye, ni kakaangu ambaye naheshimiana naye, namkubali, ananikubali, tunatoka sehemu moja Kigoma.
Ah, wewe ni wa Kigoma pia?
Mimi Kigoma.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo tunatoka sehemu moja. So nilimuomba radhi kwa kile ambacho na yeye pia aliomba radhi kwa kutumia picha ya mtu. Umeona? Kwa kutumia picha ya mtu bila ridhaa yake.
Sawa.
Umeona eh? Basi ikawa hivyo.
Mwijaku wakati anazungumza pale nilisikia watu wananong'ona kwamba hii yote imepangwa, ila Stani inawezekana alikuwa ajui ametoka nje ya script kwenye kugombana. Ni kweli kuna uwezekano mlipanga wote hayo?
Mimi nyie mshai kuniona mimi kwenye mambo kama hayo?
No, ndio maana.
Sasa mimi na ule mtu wao sipatani. Mimi kwenye jambo labda la Diamond ukiniambia naweza ndo kalivaa hivyo. Kwenye jambo la Kajala ndio kalivaa hivyo. Labda ungeniona kwenye matukio mengi au la Esma Mama Dangote utaniona umeona, lakini jambo la yule mtu nikavaga shughuli ya yule mtu, wale watu si wa huyo mtu wao.
Au la Esma, Mama Dangote.
Sasa mimi nimepangwa na nini?
Kwa nini hutaki kutaja jina la Harmonize?
Sitaki, tuko na lazima.
Haumkubali kiasi hicho Juma?
Amna binadamu mwenzangu bwana, kwani kwa haya maisha yenyewe tunadondoka kila siku.
Mwite basi Rajabu kama hilo unaona.
Haya sawa bwana Rajabu, sawa sawa. Haya umefurahi?
No, Juma. Wakati unafanya hizi mbilinge mbilinge zako zote na nini, Mwijaku anasema anahisi wewe hutaki Kajala aolewe na Harmonize.
Ndio sitaki. Sitaki Kajala mahusiano yake.
Kwa nini?
Ana mtu ambaye anampenda, ndo ambaye sasa anamjali na ndo huyo anataka kumuoa. Kwa nini wao kila siku Kajala? Mimi nikukumbushe kitu kimoja kizuri tu. Kajala, mimi sio kwamba nakataa kuolewa na Rajabu. Umeelewa vizuri? Kajala shida yake hii nani? Wale walimtukana. Nyie wenyewe mko mashabiki, mashahidi. Alivyoachwaga akaja Posh, walimtukana sana majina yote, wakamuita namba D, walimuita kibibi, walimtungia mpaka wimbo, walifanya nini, madhihaka kibao. Defender lilikuja kumfuata Kajala Kimara kwa bibi yake, kwa mama yake.
Kwa bibi yake Paula.
Walimchukua mpaka wote sisi tulienda Central. Wote tulipelekwa Central.
Kesi ilikuwa ni nini?
Kesi ilikuwa sisi tumevujisha picha za utupu.
Ah, zile za washataa.
Washataa zile. Tulipelekwa kina Babalevo, kina nani, wote tulipelekwa Central. Leo hii anarudije? Na aliweka mpaka akataka kusema kwamba wasipewe zamana. Wasipewe zamana, wasitoke, walale humo ndani. Leo hii namuona Kajala kabisa anafunga kibuti, anaenda naye gym. Ah, wewe. Hey.
Lakini alitoaga barua ya posa nani Harmonize kwa Kajala back in days.
Lini? Lini?
Kipindi kile cha pete.
Ah, sasa mnaona huu ni ambao umetumika. Hamna hata barua posa iliyotumika.
Ilikuwa ni pete tu.
Ilikuwa tu pete. Tuna pete yenyewe yani ilikuwa juu juu, na ndo kipindi kile bibi mamake na Kajala alikuwa hataki kabisa yale mahusiano. Hayataki hata kuyaona. Hayataki hata kuyaona. Wakati huo yule mwanaume ndo alikuwa anamsumbua sumbua Paula na nini na nini hadi video zake zile kuvuja. Kwa hiyo mama yake Kajala alikuwa hataki kabisa hata kumuona.
Yeah, nakumbuka alisema hivyo.
Sasa hiyo barua inaenda inapokelewa.
Lakini alikuwa hataki huku wanasema sijui kamjengea ukuta sijui.
Hajamjengea lolote. Ukuta wapi?
Hakumjengea?
Ukuta wapi amjengee?
Kwa hiyo alikuwa ni maneno.
Muongo bwana, alikuwa anatengeneza tu attention. Alikuwa anamhudumia, alikuwa mwanamke wake ndio alikuwa anamhudumia kipindi kile na nini na nini. Haya, we mtu unampenda, unamtumia watu, unasema kabisa. Yaani ile renji alikuwa anamtumia watu waichome moto. Ndio maana renji, wewe sababu ya renji kuuzwa ni nini? Ilikuwa inataka kupigwa kiberiti ile.
Kwa sababu hawezi kuirudisha pale.
Sasa ilikuwa kila kitu alibugi kila kitu akamwandika jina lake. Kwa hiyo alikuwa anatumia watu ichomwe moto, ndio maana ikauzwa haraka sana. Watu wakaja wakatutonya.
Zote mbili au alibaki na moja?
Zote mbili na ipi tena?
Si Kajala 1 and 2.
Hapana, hapana, moja tu. Ile ile one.
Kwa hiyo ile Kajala 1 and 2 tena zote ni range.
Mbwembwe tu, mbwembwe tu, moja tu.
Okay.
Ndio ujue maisha hayana userious kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alipata ajali hapa kwa Zena, kama baba alivyoacha kuhadisia, sio uongo. Alipataga ajali kwa Zena, alitoka klabu. Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni Diamond. Piga kweli kweli simu, anaomba msaada. Nyewe niulizeni, chunguzeni ile range yake sasa hivi iko wapi? Kama ile ya Nifa ile, lakini yake kesi nyeusi.
Sasa hivi anatembea BMW.
Sasa ulizeni ile range yake iko wapi? Ipo nyanga nyanga, ilikuwa nyanga nyanga, sasa hivi ndio ipo leo au kesho.
Kwa Diamond alimsaidia.
Alimsaidia, watu walipigwa simu, alienda wakamchukua pale wakampeleka hospitali, ndo baadaye mameneja wake akakuja kupata taarifa, ndo anaenda. Mbona hilo alizungumzii? Mbona hajawahi kuposti kusema asante bro kwa msaada ulionipa?
Lakini si wanasema Harmonize na Diamond sasa hivi wanazungumza tu hawana shida.
Sasa wewe unasema hana shida, afa kikaa huko pembeni anamsema vibaya, anamzungumzia vibaya, which sio kitu kizuri. Sio kitu.
Fine.
Unajua Nasibu sio mtu wa kujibu jibu.
Kashavuka kwenye kujibujibu. Na ndio maana kile kinachotokea anaona tu kama changamoto tu katika maisha yake, katika kazi zake, haya yapo tu basi, anaacha vijana wapate riziki, family life.
Sawa sawa. Sasa Juma, kwa mfano, kwa upande wako wewe, unatamani Harmonize aache kabisa kumzungumzia Kajala au asimzungumzie tu kimapenzi, ila wawe tuna mahusiano ya kirafiki?
Aache. Yaani hivi, aache kumzungumzia, yeye anaimba vizuri, anafanya mziki mzuri, wanawake wapo wengi sana. Kama ikipendeza mimi niombe, Mwijaku ni muombe na Stan Bakora ni muombe, ikiwapendeza kwa sababu wanampenda sana msanii wao. Stan Bakora kule Kigamboni anaishi na dada yake, ila tu ana Big Nyash. Amchukue ampeleke Mloganzila, akamtengeneze Big Nyash, ampe msanii ili ujamaa wao usipotee, uzidi kunoga.
Zidi kunoga.
Amuolee dada yake. Mwijaku ana dada yake pale Morogoro, Kilombero, sijui Morogoro wapi. Amchukue yule, ampe msanii ili ujamaa wao usiende mbali, wamwache huyu dada wa watu apumue na maisha yake, kwani yeye ndo wa kwanza kuwa naye.
Sio.
Basi kama wanaona ujamaa wao utakuwa karibu, wachukue dada zao wampatie, maisha mengine yaendelee.
Sahi.
Simple like that.
Kwani Kajala yeye anazungumza nini kuhusiana na ile tukio?
Hataki, na alisema kabisa anaenda kumshtaki nani, Harmonize, nani huyo, nani sijui nani Mwijaku, anaenda kumshtaki kwa kile ambacho alichokifanya jana cha kutumia picha yake.
Mwijaku. Mwijaku. Cha kutumia picha yake.
Tulimplease tukasema usipoteze muda, utatumia nguvu nyingi, utaenda huku utaenda huku, achana naye. Achana naye.
So hamna kesi.
Hamna kesi.
Maana nilimsikia mtu anasema, ni wewe ulisema kwamba Mwijaku ana kesi, Aristote, kwamba Mwijaku ana kesi nyingi sana huko mahakamani.
Aristote. Ana kesi yule baba yule, ambazo tunazijua na ambazo tuzijui. Ana kesi nyingi sana sana.
Ziko nyingi sana. So mmeamua mumwepushie hiyo.
Mungu amsamehe.
Na ikitokea unafanya jambo lingine tena utaenda kufanya kama ulichokifanya jana.
Yaani sio yeye, mtu yoyote. Nyie niiteni tu. Yaani hivi nipo nginja nginja bouncer wa familia. Yaani yoyote, awe msanii, awe kidampa katumwa. Yaani asizungumzie watu wangu yoyote yule.
Okay. Ile ya juzi ilikuwa ni harusi ya nani?
Mdogo wangu anaolewa.
Aliolewa hiyo juzi.
Niliozesha.
Safi. Na ile video ya Ikram ilikuwa ni ya harusi.
Ilikuwa na harusi akanitibua siku baki tu kwa fundi suti tu pale pale, kashaichafua suti, nikamrudisha nyumbani.
Ukamwacha hajaenda harusi tena.
Nilimrudisha nyumbani. Sasa kachafuka suti nyeupe huku mpaka imejaa ma juice manini. Sasa si utoto anaenda kufanya nini? Kamrudisha nyumbani apumzike.
By the way, hongera, Ikram kawa mkubwa.
Ikram mkubwa.
Miaka mingapi?
Na miaka 8 sasa hivi.
Ah, kaka mkubwa sasa hivi.
Kaka mkubwa.
So ana wadogo ngapi? Maana nimeona juzi tena
Wawili. Ana Ikram, kuna Irhamu ambaye sasa hivi ana miaka 2, alafu kuna Rashid yeye hata mwaka bado.
kuna mtu wa mwezi mwezi hapa amepostiwa juzi.
Kuna 40. Ndio huyo Rashid.
Huyu Juma, watoto unawatoa wapi?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi leo nakupeni exclusive kabisa. Unajua watu lazima washangae. Unajua vile wanavyonichukulia Juma mitandaoni, wanavyoniona mitandaoni, na zile story wanazosikia kuhusu Juma. Kwa hiyo watu wanakuja wana test mitambo. Ndio wanakutana na mbaya sasa. Alafu na mimi sijui kukataa. Yaani sio hao tu.
Wadada wanajigonga au watumwa.
Yaani wanakutana na mbaya. Ala, wewe subiri, nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu. Nyie si mshawahi kufanya interview na Mike Club? Yeye ulizeni tu bwana Juma ni mtu wa sampuli gani? Na mimi naenda nao hivyo hivyo, anajichanganya.
Na wewe unaacha waseme hivyo.
Mimi alafu uzuri sasa huaga sikatai watoto.
Anajichanganya.
Mimi napenda watoto. Watoto zangu nachukua mwenyewe na huyu tu wa Zanzibar Ilham ndo kwao kuna utata utata, mtoto wamemzuia.
That's nice. Na